Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuelekee katika kaunti ya Trans Nzoia sasa ambapo mama mmoja amepewa jina la Mpatanishi kutokana na uweledi wake wa kutatua mizozo kwa kutumia ucheshi. Collins Shitiabai alikutana naye na hii hapa taarifa yake.
Kama mkazi wa kaunti ya Trans Nzoia.
Asante sana. Kwanza kabla siendelea mbele, nataka niseme majina yangu kwa Juluma. Kwa majina yake naita Mary Maria Lokirundukwe Kwetro ambaye alipatanisha mtoto Achoma na Charama akakula handshake.
Jane Talam ndiyo jina lake halisi, lakini hapa anajulikana kama Mary Maria au Mpatanishi. Kila siku asubuhi yeye huamka kupiga simu katika stesheni kadhaa za redio akiwa na lengo la kuchangia miswada na kutoa mawaidha na nasaha kwa vijana.
Hiyo ni Mungu alinipa hekima ya kupatanisha watu. Hata jamii saa hata familia wakikosana, wakikuja kwangu waniulize, hao watatoka hapo kama wamependana, kama wamekaa poa. Alafu nilikuwa nafanya kazi ya kuuza mboga, nyanya, vitunguu pale junction. Na nilikuwa nikiona kitu kibaya sipendi. Huwa sipendi kabisa kitu mbaya. Nikiona hata mtu amelemewa, pengine amekosa transport, pengine kama watoto wa shule hawa walikuwa wanatumwanga hata kabla sijapata kazi. Unaona mtu anaambia mtu enda kwa Kasalama waya atakusaidia. Nikiongelesha watu na wananisikiza sana. Naongelesha hata tunatuma huyo mtoto anarudi shule. Familia kama imekosana, I just talk to them na wanarudiana na mambo inakuwa mzuri.
Awali alitambulika kama Kanzula Mawaya kwa kutokuwa na pesa.
Kansela huko 92, ingine ilikuwa 97 ama 90 what. Nikasimama na sikuwa na pesa. Wakati nikisimama sina pesa, wakaniweka chini naitwa Kansela Mawaya. Mawaya inamaanisha hana pesa. So nilikuwa nikisimama wananiangusha tu kwa sababu sikuwa na pesa kufanyia campaign. Hata nilikuwa natumianga baiskeli kusunguka. Karibu niliomba karibu mara tatu lakini sikufanikiwa yeyote. So nikaitwa Kansela Mawaya.
Lakini jina Mary Maria kama anavyoitwa na watu wengi lilitokea baada ya kuchangia kwenye redio mara kwa mara madhila waliokuwa wakipitia jamii ya Waturkana.
Nikaona Turkana iko na tabu na hakuna mtetezi. Nikasema wacha ni chip in nisaidie hii watu. Barabara ilikuwa imeraruka kutoka Kenya mpaka Lodwar. Barabara nararuka kama chamba kabisa. Mimi nikaamua sasa wacha ni chip in hata kuongea na mtoto Achomo aundie Turkana barabara. Kwa ajili Turkana barabara ilikuwa mbovu sana. Ukitoka hapa Kitale kama naelekea pande ya Lodwar.
Anapokamilisha majukumu yake ya nyumbani, unawadia wakati wa kuondoka kuelekea mjini, na leo anapanga kuzungumza na wanabodaboda ili kuwapa mawaidha.
Kwa hivyo fanyeni kazi yenu kwa uaminifu, kwa uaminifu.
Na wanapomuona wanakuwa na tamaa ya kusikiza ucheshi wake ambao bila shaka inaandamana na mafunzo.
Lakini tena amekuwa mama mpatanishi ni kwa sababu mambo ya familia, wazee, akina mama wamekuwa wakigombana, familia zinavunjika, lakini amekuwa ni mama wa msaada ni kwa sababu alikuwa anawapatanisha.
Anasema juhudi zake zimezaa matunda, kwani katika mtaa huu wa maili 7 eneo bunge la Cherangani ni nadra kuwapata wanaozozana. Wakazi wa eneo hili wanasema kwamba wamepata huduma zake Mary Maria, huku wakiitaka serikali kumtunuku kutokana na juhudi zake mashinani. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.